Siasa za mwaka 2027 zikiendelea kurindima nchini, kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka ameiponda serikali ya Kenya Kwanza kutokana na kile anasema ni kuhujumu uhuru wa mahakama. Kalonzo akiongeza kuwa taifa la Kenya linaongozwa na katiba ya mwaka wa 2010.
Iko na katiba 2010, katiba ambayo tumeipigania sana, katiba ambayo imeonyesha kwamba kuna uwazi katika vile tunavyoendesha mambo yetu kama nchi. Na kwa hii tabia ya kushambulia pia mahakama, askofu muombe sana kushambulia mahakama, yaani mtu amekula kiapo kusema he will defend this constitution, right? As by law established, na Mungu amsaidie. And the next thing ni kusema kukutolewa different types of decision, then unakeuka the same katiba. Kweli kuna
Kwa upande wake, kiongozi wa DAP Kenya Eugene Wamalwa akisema kuwa serikali ya Kenya Kwanza haina mpango wa kuboresha uchumi wa nchi na kupunguza gharama ya maisha.
Kianza kutembea hapa, tunaomba watu wa Kajiado tutembee pamoja, sababu yale yamefanyika. Tumesikia wenzetu wa Kenya Kwanza wanasema hapa eti tuwape muda. Tumewapa sasa miezi 15, tumebaki sasa na karibu miezi 40 wao kukamilisha. Na ukiangalia vile wanaenda, hata tukiwapa miaka ingine, it will not work, my friend. Mkiangalia vile mambo ya madeni yako Kenya, mwenzetu in the last 15 months compared to the period we are in government, he has borrowed more. The rate at which he is going, naona hatari kubwa kule mbele, naona giza kule mbele.
Vile vile viongozi wa Wiper walioandamana na Kalonzo Musyoka wakiwasihi wenzao kumuunga mkono kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka katika safari yake ya urais ifikapo mwaka 2027.
Kalonzo Musyoka, mnajua yeye ni mcha Mungu, yeye ana mambo mengi, eh? In Kikamba kuna nini jambo tunasema wetu wataweteka. Even if you look for any wrong in him, you will never see it because him is who. Na baba yetu Dr. Stephen Kalonzo Musyoka na macho ya kuongoza nchi ya Kenya. Kingine, mnajua nyinyi.
Mr. President, we want to ask you tukiwa Kajiado na ikiwa kwa madhabahu. Kama umekosa maono na uongozi, umekosa mawazo ya kuongoza Wakenya, the most honorable thing, na wewe unasemanga ni mcha Mungu, you better resign, leave Kenyans for us, we look for somebody who can revive this country.
Mnaona vile inaendelea. Mungu alisema awache kidogo muingie kwa hii shida. Sasa hii tuko kwa shida, lakini tumeli and because God is a God of second chances, now His Excellency ndiye sasa ataingia 2027.
Anthony Muthiani, Undugu TV.